Haya ndo malezi na makuzi ya watoto wa Mbarikiwa hapa wakiwa mahali pa kazi. Naangalia hawa ni vijana ambao walikuwa hawana kazi. Huyu mwingine kiangalia alitokea kijijini mahali fulani kunaitwa Image Ilula huko. Alikuwa hana kazi, hana mbele wala nyuma. Lakini unakuja huku unaambiwa ufanye kazi yoyote ile ambayo kikubwa tu usikae idle. Sikae yani mahali ambapo ufanye chochote. Basi unakuta na anakuambia ufanye kazi hata kama haulipwi, lakini fanya kazi. Kwa ni kazi yoyote ile, sio labda utasema una mtaji utajitetea sina mtaji sina nini. Unaangalia hapa, hawa ni vibaka ambao wamesaidiwa na Mbarikiwa, ambao walikuwa wao ni kuiba tu na kuvuta bangi. Mtumishi Pulo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amwangalie hapa. Kwa sasa una miezi mingapi toka umeokoka?
Na miezi miwili kama na siku tatu mbili.
Miezi na siku kama tatu mbili.
Miezi miwili kama tatu mbili.
Vipi, unajisikiaje kule ulikokuwa na sasa hivi unavyokuwa unafanya kazi, na zamani ulikuwa unaiba tu?
Kwa sasa najisikia vizuri sana kwa sababu kwa maisha ambayo nilikuwa naishi sio kama haya. Kwa sababu nishazoea tu ni vitu vya watu, vitu rahisi rahisi ambavyo labda mfano hata wewe mwenyewe hapo umeshika simu, hata ukiwa usiku labda unapita sehemu unaongea na mtu, basi ilikuwa ni kukwapua na kukimbia na kuendelea kufanya mambo ya ajabu ajabu. Lakini tumefika hapa, tuseme ni vitu ambavyo tulikuwa tunapotea sana. Kwa elimu tulioipata hapa haikuwa rahisi, kwa sababu tulishazoea tu vitu ambavyo tulikuwa tunafanya zamani na saizi jinsi tulivyo, yani tuko tofauti sana.
Ah, sana sana.
Saizi ukisema labda tutamani cha mtu, labda tufanye labda mambo ya ajabu ajabu kama labda kumkaba mtu, kuiba cha mtu, yani ni mambo ambayo tunasema hivi hata hivi kwani tulikuwa tunafanya vipi? Lakini kitu ambacho kilikuwa ndani yetu kimetoka kwa saizi, kimetoka sana.
Amen. Amen. Na leo tu nadhani leo ni siku ya mwisho, masaa yetu ya kubaki pale kanisani yamefika mwisho, haturuhusiwi kuabudu.
Yani
Si unalijua hilo?
Hilo nalijua.
Sasa wewe unalizungumziaje hilo? Na kwa sababu mkiendelea kuabudu pale, tukiendelea kuabudu pale, naenda jela au wanakuja kupiga mabomu, sijui ni mabomu ya machozi, sijui mabomu gani, wanakuja kupiga mabomu pale. Wewe unazungumziaje? Au ukitoka hapo utaenda wapi? Au uko radhi kwenda jela? Unalizungumziaje hilo?
Kwanza nianze kusema kitu kimoja, niko radhi kwenda jela kwa sababu kipindi nilipokuwa nyuma nilikuwa nafanya maovu mengi. Ilikuwa kwenda jela ni kawaida.
Oh.
Ilikuwa huwa naenda tu jela tu kawaida kwa ajili ya maovu. Lakini kwa jinsi nilivyosaidika saizi na jinsi nilivyo hivi, kwa kweli nipo tayari kwa lolote.
Ndio. Amen.
Kwa sababu ni kiasi fulani ambacho naweza nikasema mimi ni kama nimezaliwa upya tena. Kwa sababu maisha ambayo nilikuwa naishi zamani na saizi ni tofauti.
Amen. Hongera sana.
Yani niko vizuri sana, yani kwa lolote linalokuja niko tayari, kwa sababu ukisema nirudi kule ambako nilikokuwa unaenda kuniua.
Ah, kwa kweli.
Kwa hiyo nitakuwa sina maisha, kwa hiyo nitakuwa yani ni kijana ambaye yani sijui nipoje, kwa sababu itanichanganya. Nimebadilika sana na jinsi nilivyo hapa. Hata wanavyosema sijui Mbarikiwa Mwakipesile wamfungie wasinani, yani sijui nisemeje, kwa sababu ni sisi.
Na nyie ndo mnaoishi kanisani pale.
Kwa sababu ni sisi, tunaishi kama ndugu, mfano kama ndugu zangu hao wote tulikuwa vibaka. Wote hao walikuwa vibaka kama yule kule mwishoni.
Namuona pale Makaveli.
Alikuwa kibaka ambaye tulikuwa tunakaba wote, tunafanya mambo ya ajabu.
Makaveli ilikuwa ni jina la wanaharakati.
Jina la wanakati alikuwa naye ni kibaka ambaye ameshindikana sana. Lakini leo hii tuko tayari tufanye kazi yoyote.
Amen, amen.
Tupate hela tusipate, na tunaishi pale kanisani.
Hela halali.
Kwa kweli tuko na amani, kwa kweli.
Amen sana.
Tuna amani nyingi sana sana. Hata nisemee kiasi fulani, kipande fulani, wanavyosema wafunge hii kanisa. Kwa kweli jamani, Wangefunga vilabu ambavyo vilikuwa vinatuharibu huko.
Kwa kweli, kwa kweli.
Wangefunga mabaa huko, makasino ambayo yalikuwa yanatuharibu vijana. Lakini hapa jamani, sisi tumesaidika sana. Sisi tutaenda wapi mkisema leo mfunge kanisa jamani?
Amen sana.
Tutaenda wapi? Tumesaidika zaidi ya ndugu walivyokuwa wanatusaidia.
Kwa kweli, kwa kweli.
Ndugu zetu walitukataa. Walitukataa kabisa kwamba jamani nyie ni vibaka ambao mmeshindikana. Lakini Pastor Mbarikiwa ametuweza. Na tumekaa kweli kwa imani, tuko tuna imani yetu, tunafanya vitu kwa halali, hatutamani cha mtu, kazi yote tunafanya.
Yangu naona tena kuna vijana wawili. Naona kuna mwingine hapa nikimwangalia jina la wanaharakati alikuwa anaitwa Makaveli, lakini kwa sasa anaitwa Gwamaka, yani wa nguvu. Ukiangalia yeye ana siku chache. Una siku ngapi mtumishi toka
Na wiki moja na siku 4.
Una wiki moja na siku 4. Unakuta yeye ukimwangalia hata sura yake unaona yeye haijasafishika sana. Ukiangalia hata sura yake, muonekano wake unaona haujasafishika sana, ndio yuko kwenye matengenezo. Sasa ndio tunafikiria watu kama hawa. Kuna wengine wanaweza wakatoka wakaendelea wakaenda kuishi sehemu nyingine na wakasurvive, lakini kama mtu kama huyu ukimtoa kanisani, kwa sababu ndio bado yuko kwenye usimamizi wa na kwenye mazoezi, ili ile kiu ya bangi, kiu ya sigara ikate kabisa. Lakini sasa mtu kama huyu hapa, au kiu ya pombe ikate kabisa. Sasa mtu kama huyu hapa niambie atoke kwenye ibada, hebu fikiria atakuwaje? Yani leo hii tumebaki na masaa, yani hatuna masaa tena nadhani mpaka muda huu. Masaa yetu ya kuabudu yameisha kabisa. Sasa watu kama hawa wanaenda wapi? Mtumishi Gwamaka au aka ya zamani Makaveli, naambia unaendeleaje sasa hivi mtu wa Mungu?
Naendelea vizuri. Na hali iliyopo naendelea vizuri kwa sababu hamu ya pombe imekata. Mfano kama sasa hivi tumetoka ibadani asubuhi, tumekuja hapa ndo tunafanya hivi kazi. Kwa hiyo muda hata wa pombe hatuwezi tukaukuta muda wa pombe.
Aha,
Pombe yenyewe kiu ya pombe tayari imeshakata.
Zamani muda kama huu, kwa mfano kama muda huu ungekuwa wapi saa hizi?
Ungekuwa vilabuni.
Ungekuwa vilabuni. Na ilikuwaje mpaka ukaja hapa?
Mimi baada ya kuja hapa, baada ya kukutana na mtumishi Adonai ambaye alikuwa anavuta madawa ya kulevya, kanishauri kusema Makaveli, huku tunakoelekea sio. Na kweli ukianza kuangalia, na kweli mimi nilikuwa ni mtu wa kushinda sana jela. Matukio mengi sana yalikuwa yakitokea pale mtaani kwa sababu sina kazi. Nashinda vilabuni. Kwa hiyo inasemekana kwamba sisi tunaoshinda pale hatuna kazi zozote, ndio tunaovunja maduka ya watu.
Na ni kweli ulikuwa unavunja?
Ni kweli kukaba, kuiba simu za watu, hizo tamaa zilikuwepo. Kukaba, kuiba simu za watu, kuvunja vitu vya watu, hiyo kweli tamaa ilikuwepo. Lakini baada ya kuhubiriwa na mtumishi au mambo yote nadhani tumeacha, ndo kama hivi tunafanya kazi. Kutoka hapa tunaingia ibadani.
Amen, amen. Na leo ni hamtakiwi kabisa kuonekana pale kanisani. Wewe utaenda wapi sasa? Wewe, kwa sababu pale kanisani hamtakiwi kuonekana, anatakiwa kuonekana mchungaji na mke wake tu.
Nadhani kwa hilo hata serikali tufikirie, kwa sababu sasa kama hawatoweza kutuona pale, sasa je, tutaenda wapi? Kwa sababu tutarudi tena mazingira yale yale ya mwanzo, kwenda kuiba, kwa sababu tutafanya hizo kazi za kuiba tena, kushinda mavilabuni, bado tutakaa sehemu ambazo hatushauriwi.
Kwenda kuiba.
Kwa hiyo bado yani tutarudi mambo yale yale ya zamani. Kwa hiyo tungeomba tu kwa hii swala wajifikirie, kwa sababu sisi tunakaa kama familia, tunakaa kama wazazi, tunakaa kama familia, tunakaa kama kwa baba Mbarikiwa.
Amen, amen. Kweli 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 kweli. Aise, nafurahi kuona waliokuwa vibaka ambao kazi kama hizi kwao zilikuwa ni ngumu sana na walikuwa wanaona wanapoteza muda. Lakini naangalia mawe yote haya nyinyi ndio mmechimba, si ndio? Na leo hii unaona kwamba wako radhi kufanya kazi yoyote. Sio mpaka labda wapewe mitaji mikubwa, wako waliopewa mitaji, lakini watu kama hawa ambao wanakuwa wametoka kwenye uathirika wa bangi au madawa ya kulevya, mara zote huwaga tunawaweka waanzie sehemu kama hizi. Lengo ni ili kuwatenga, kwa sababu tunajua wakiingia mtaani watarudi kwenye zile asili zao za kuiba, watatamani vitu vya watu, lakini baada ya miezi kadhaa. Lakini nadhani kama kwa sasa mtumishi Prosper una miezi miwili umesema?
Ndio.
Kwa miezi miwili nadhani akielekea mitatu kwa atakuwa huru.
Hata akitaka kufanya biashara yoyote, kwa sababu tunaona kabisa kuna mabadiliko makubwa kwa sasa na vile alivyokuwa amekuja. Lakini kama kwa mtumishi Makaveli hapa, na yeye ilitakiwa aendelee kuwepo pale kanisani kwa muda mwingi sana na kufanya kazi kama hizi ili kumtenga na mazingira kule mtaani alikokuwa amezoea, ili aweze kubadilika tabia yake. Lakini ndo ikiwa ndo mwisho leo, hatujajua wao itakuwaje, lakini kwa sisi wengine tunasema lije lolote, hakuna kurudi nyuma. Ni afadhali tukafie jela, kwa sababu kuna wakati tulienda jela kwa ajili ya kufanya mabaya, lakini sio mbaya tukienda jela kwa sasa kwa ajili ya imani. Mtoto wa simba ni simba. Amen.